Mwenyekiti, kwanza hongera kwa hichi kilichofanyika hapa. Uzinduzi umeenda kama vile mlivyotarajia. Nasema hivyo kwa sababu haijatokea changamoto yoyote, ugomvi nje ya uwanja, lakini ugomvi ndani ya uwanja. Pengine siri ya hichi ambacho kimetokea hapa leo hii kwenye uzinduzi wa Nyambaya Masoko Cup, mlikitegemea kwa asilimia ngapi?
Kwa kweli sikutegemea kama uzinduzi utakuwa nzuri tafana, na kwa kweli leo nimekuja kushuhudia uzinduzi, mpira mzuri, timu zote mbili zimecheza vizuri, na nishukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam alivyokuja awali akaja hapa akazindua mashindano. Kwa ni mashindano ambayo yana tija katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na angalia mwitikio ulivyokuja, watu wengi wamekuja, wapenzi wa mpira wamekuja, wameangalia burudani, na hata mtu tuombe waendelee kuangalia mashindano ambayo yanaendelea kuanzia kesho kwenye viwanja vingine tofauti. Kwa hiyo tuseme kwa kipindi hichi wakazi wa Dar es Salaam tunapata burudani nzuri za kutosha kupitia ya mashindano ya Nyambaya Cargo Masoko Cup.
Tunapozungumzia soka tunasema kwamba soka linaanzia ngazi ya chini kabisa, lakini pia mtaani pia kuna talent kubwa sana ambazo zimejaa, lakini hazionekani kutokana na kukosekana kwa mashindano. Tuambie kwenye haya mashindano vijana wayatumie kwa mlengo upi ili kuweza kuonekana na kutambulika kwenye vilabu ambavyo vinashiriki ligi daraja ya kwanza hatimaye ligi kuu?
Bahati nzuri leo katika uzinduzi kuwa na walimu wengi tu kutoka DRFA ambao tuliwapa mkakati kamati yangu ya ufundi kuangalia mashindano na kutafuta vijana ambao wanaweza tukakuza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kipindi naongea hapa na walimu wamepata majina, wamepata vijana ambao wapo. Angalia yule kijana aliyefunga goli pale amecheza vizuri. Ukiangalia story yake ni watu ambao wanatakiwa tukaonao tuone jinsi gani ya kusaidia katika mkoa na kwa taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo nategemea kupata vijana wengi katika ya mashindano, na mimi kama mwenyekiti nipo tayari kukuza vijana ili tuweze kupata wachezaji wazuri katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Mkoa wa Dar es Salaam unakuwa na mashindano mengi sana ikiwemo Nyambaya, Masoko Cargo na mengine mengineyo. Tuambie maendeleo ya soka la Dar es Salaam hasa ukizingatia hili ndio jiji ambalo linatoa vilabu viwili vya Simba na Yanga ambavyo vinawakilisha kama nchi. Tuambie maendeleo ya soka la jiji la Dar es Salaam mpaka sasa hivi yakoje?
Tuseme maendeleo katika mkoa wetu kwa kweli unaridhisha, manake tukianza na timu kubwa hizo mbili ambao umesema hapo awali Simba na Yanga, sasa hivi tuna uhakika kubakiza kombe katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwashukuru sana hizi vilabu pamoja na Azam, KMC na JKT. Kwa kweli hizi vilabu katika ligi yetu ya Tanzania NBC wanafanya vizuri, na ukienda chini huku nakuta tuna timu nyingi tu. Tuna idadi ya timu nyingi katika mkoa ambao wanatakia sisi kama DRFA tuzimamie hizi timu, tuwape support ili waweze kufanya vizuri. Na mimi naamini katika uongozi utawala wangu nataka mkoa wa Dar es Salaam tuwe na timu nyingi katika ligi kuu.
Pengine dira ni nini ya chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam?
Dira ni kuona mpira unacheza katika mkoa wa Dar es Salaam na tuweze kupata wachezaji wazuri ambao sisi kama DRFA tusaidie TFF, tusaidie taifa, tusaidie uongozi kuona tunafanya nini, tunazalisha nini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na niwahakikishieni katika utawala wangu tutapata wachezaji wengi na tutapata timu nyingi, na sisi kama DRFA mtegemee mambo mazuri sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kuna connection yoyote mnaifanya kwenye vilabu vikubwa vya Simba na Yanga kuja kuangalia talent za vijana kwenye michuano kama hii?
Na ndio maana awali nikwambia nina kamati yangu ya ufundi na ile kamati inafanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa unaposema Simba na Yanga maana yake wanatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ongea na Azam, ongea na watu gani? Kwa wachezaji hao tunawapata, kuna walimu juzi hapa kuna nilipeleka mchezaji mmoja katika timu hizi kubwa ambao wameenda kumwangalia. Kwa kweli walimu wameridhika na ule mchezaji, na hata hawa wanawasiliana na timu hizo wa makocha wa Simba B under 20, Yanga under 20, Azam under 20, KMC, JKT. Kwa hiyo makocha kupitia DRFA wanawasiliana na viongozi au makocha katika vilabu hivi. Kwa hiyo naamini kwa mahusiano ambao wanafanya tunaendelea kupata wachezaji na kuibua vipaji tofauti tofauti katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Michuano hii inarushwa live. Tuambie unawapa neno gani vijana ambao wanashiriki michuano hii?
Mimi niombe vijana wajitokeze kuangalia mashindano ambao wanapata nafasi, ambao hawajapata nafasi waendelee kuangalia kwenye TV, lakini ambao wale wanaweza kafika waje kwa wingi. Mashindano ni mengi, timu ni nyingi. Kwa hiyo sisi kama DRFA tutaona mashindano yanasimamiwa vizuri na isitokee chochote katika haya mashindano ambayo yanaendelea ambayo ni vurugu, kuvunja amani. Naamini jeshi la polisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam wamejiandaa vema kuhakikisha ulinzi unapatikana katika mechi zote ambazo zitachezwa katika haya mashindano ya Nyambaya Masoko Cup.
Shukrani sana.
Asanteni sana.